Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema safari ni hatua, guu mosi guu pili. Kutoka hapa katika ofisi za TV yako pendwa ya Al Haajar TV ndio tunavyoing'oa nanga safari yetu rihla fupi ya kidawa kuelekea katika kaunti 047 kutoka katika kaunti 001 Mombasa, kwa ajili tu ya kukupa elimu, kukuelimisha, kukujuza na kuifanya upya imani yako, tukiwa naye dai anayependwa na wengi kwa mada zake za kuelimisha, kwa mada zake zenye kuchangamsha jamii na pia mada zake zenye kuibadilisha jamii kifikra zaidi, haswa katika kuleta malengo makubwa ya kuongeza na kuimarisha dini yetu ya Kiislamu. Ungana nasi katika safari hii tunapoianza hadi tutakapoimaliza, tutakapokuletea matokeo yote tukiwa safarini na tukiwa katika kaunti ya Nairobi kwa ajili tu ya rihla hii ya kidawa, na tuko naye tayari, wacha tusikize kauli yake. Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine Sheikh, tunaanza safari hii kuelekea katika rihla ya kidawa katika kaunti ya Nairobi na katika safari mbalimbali, ni nini ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, ametutaka sisi kama Waislamu tunapokuwa safarini kukisoma, kukiomba pengine?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha safari yetu kuangukia siku ya Alhamisi. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam safari zake nyingi zilikuwa zinaangukia katika siku ya Alhamisi. Yaani wanasema alikuwa anapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kusafiri katika siku ya Alhamisi. Jambo la pili ni sunna kwa mwenye kusafiri anapopanda chombo amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada wa kumhifadhi katika chombo kile, kadhalika kuziweka shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na jambo la tatu, wakati akiwa safarini anatakiwa akithirishe kuomba dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidi dua ya msafiri hairudi. Na jambo la mwisho insha Allah, anapofika katika sehemu anayokwenda, basi jambo la kwanza atafute msikiti ulioko karibu, aswali rakaa mbili sunna za kuingia katika mji huo insha Allah.
Baada ya kutoka katika kaunti ya Mombasa, msafara alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametusafirisha salama kwa kijua na hali ya anga ikiwa safi zaidi, tukiwa tunaenda moja kwa moja, na hapa tumefika katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo ndio kituo chetu cha kwanza. Tumewasili kwa ajili ya kupumzisha mwili kwa madakika kadhaa, pamoja pia na kuangalia vipando vyetu ama magari tunayotumia katika msafara huu, kuhakikisha kila kitu kishuari kwa ajili ya kuendelea na msafara wetu. Kituo kilichofuata baada ya Voi ni Mtito Andei, ambapo tumepata mapumziko na kupata kifungua kinywa pamoja na kupumzisha mwili pia kwa ajili ya kuendeleza safari yetu hii ya rihla ya kidawa na shekhe wetu Sheikh Muhammad Nasr Bachu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufanyia wepesi wa safari kutoka katika mji wa Mombasa tukiwa tunaelekea katika mji wa Nairobi, na hapa tupo kati na kati ya safari, maeneo yanaitwa Mtito Andei. Tumeshuka hapa kwa ajili ya kupata chai ya asubuhi, na nitapenda katika muda huu mfupi tupeane faida katika fawaid ambazo zimejaliwa katika Uislamu. Ni adabu miongoni mwa adabu za safari. Mtu akiwa safarini kuna mambo mengi sana Uislamu umeweka kipengele hiki, adabu safar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anasema as-safar qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha adhabu. Kutoka unakotoka mpaka kufika hapa kati na kati hapa ni sehemu ya adhabu. Kuna mambo utataka kuyafanya hutoweza kuyafanya kwa sababu ukiwa katika mji wako. Idhan kuna hali mbalimbali zinaweza zikamkutia mtu katika safari. Kwa hivyo kuna adabu sheria ya Kiislamu imeziweka. Miongoni mwa adabu hizo tutatajiana adabu mbili. Adabu ya kwanza ni kuharakia Mtu kama ana safari yake kuandika wasia wake kwa watu wake wa nyumbani, kama ana deni awaambie, kwa sababu kati na kati ya safari kunaweza kutokezea lolote. Uzembe unaweza ukatoka kwa mtu mwingine barabarani, lakini ukakusababishia wewe maafa na ajali. Au inawezekana wewe kama wewe ukakutokezea hali fulani katikati ya safari ikakutokezea ajali. Kwa hivyo kati na kati ya hilo, kama kuna madeni uliyakopa karibuni watu hawayajui, miongoni mwa adabu za safari katika Uislamu, eka kwanza akiba ya maneno nyumbani, kisha toka nenda zako safarini. Kadhalika almubadaratu ila tauba, ni mtu kuleta tauba kwa madhambi ambayo aliyafanya makubwa makubwa na hakuyaletea tauba kabla ya safari, yaletee tauba madhambi hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile hali ambayo inaweza ikamtokezea mtu safarini. Safari mtu anaweza akatoka mzima, lakini akirudi anarudishwa maiti. Na kwenye barabara kuna mengi ya kupwa na ya kujaa. Unaweza ukapishana nayo. Sisi tunakuja njiani kutoka Mombasa, tumepishana na gari ambalo limepinduka. Hii ni hali, na pengine amekufa mtu katika gari ile, au inawezekana ikawa hakufa mtu, lakini hizi ni ahwali zinazotokezea safarini. Kwa hivyo miongoni mwa adab, ewe Muislamu, ikiwa unatoka pale, hakikisha unatanguliza tauba na hakikisha vile vile unaweka wasia wa madeni na kadha wa kadha ambayo ukifa watu wanatakiwa waharakie kuyakava mambo yako yale. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah tutakutana katika vipindi vinavyofuatia katika chaneli yetu pendwa ya Al Haajar TV.
Ndo tunavyoondoka hivi kuelekea katika kaunti ya Nairobi. Wenyewe wanasema Nairobi twasijakana sisi, ukiendelea kufuatilia ziara hii ya Sheikh Muhammad Nasor Bachu.